Kitengo cha huduma kwa wateja kutoka CRDB Bank leo mapema asubuhi tarehe 12 mwezi wa 7 2021 jijini Arusha wamezindua uboreshaji wa huduma kwa wateja yenye kauli mbiu isemayo Huduma DHAHABU. Uzinduzi huu ulihudhuriwa na mgeni rasmi wa mkuu wa wilaya ya Arusha Mjini Mheshimiwa Sophia Mjema, ambaye alisema sekta ya fedha ya CRDB ina mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi kwa kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo na ni moja ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Tuna mambo mengi ya kufanya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuleta mambo makubwa kabisa katika taifa hili. Nyinyi kama sekta sasa ya fedha ambayo ni CRDB, tuna uhakika kabisa mtatusaidia. Mtatusaidia sana katika vikundi vyetu vidogo vidogo vya wajasiriamali, vikundi vya kina mama. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais ameahidi kwamba ataanzisha jukwaa lake la wanawake, na katika jukwaa la wanawake yeye atakuwa mlezi. Pale ndipo tunataka kuondoa wanawake waondoke katika umaskini na waje kwenye kipato cha kati, lakini pia cha juu. Tuwaondoe wafike kwenye uchumi ule wa kati, wajiweze kujikwamua. Kwa hiyo kuna mambo mengi, na kina baba pia mtakuwa nayo msiri. Akina baba pia mpo humo humo, kuna mifuko tofauti ya serikali ambayo pia itakuwa inawawezesha.
Baada ya kusema hayo, naye mkuu wa huduma kwa wateja kutoka CRDB Bank Bi Yolanda Urio alipata fursa ya kung'amua kwa undani zaidi juu ya huduma dhahabu.
Tunatoa huduma, sio kwamba ni mbaya, lakini tukasema lazima tujiziboreshe kila mara. Tukasema tutengeneze curriculum ambayo itatusaidia kwa wafanyakazi wetu waendeleze kuendeleza hizo huduma vizuri. Leo tutakwenda kufanya mafunzo. Hayo mafunzo yatacover different modules, kuanzia namna ya kumkaribisha mteja, namna ya kumfanya mteja aweze kupata lugha nzuri na nadhifu ya kumwezesha kukaa. Najua watu wetu wa sales wenyewe kazi yao ni kuuza tu, si ndio? Wana lugha ya kuuza, lakini lugha ya kumfanya mteja aweze kuendelea kubaki na sisi, hii tutakwenda kuiendeleza leo. Lakini pia tutawafundisha jinsi gani ya kuandika email vizuri, ambazo tunaziita email etiquettes. Baada ya hapo pia tunajua siku moja tutapata pia nadfa au nafasi ya kwenda kukaa na mheshimiwa tukapata chakula kwa pamoja. Je, jinsi gani tunaweza tukafundishwa dining etiquettes naye? Kwa hiyo hiyo yote leo tutakava vizuri. Lakini pia tunawapa maboresho ya namna ya wao wenyewe ndani ya kutoa huduma kwa wafanyakazi wenzao. Na hiyo ndio muhimu sana. Tunaamini huduma nzuri inaanzia ndani.
Uzinduzi huu ulihudhuriwa na wapenzi na wadau pamoja na wateja wa CRDB Bank, ambapo Bi Isabella Mwampamba alisema CRDB Bank ni benki inayotoa fursa ya kusikiliza ushauri kwa wateja, hivyo haoni haja ya kuondoka CRDB.
Mbali ya hayo maneno ya kunifariji, nimekuwa nikijisikia amani sana kuhudumiwa na wafanyakazi wa CRDB popote ninapokwenda. You guys, you are doing a great work. Face zenu, sura zenu zinaleta matumaini makubwa kwa wateja, na mimi kama balozi ninasema kila branch ambayo niliingia, wengi wanakuwa hawanifahamu, lakini nikifika pale with my all confidence, nikijieleza, ninapokelewa vizuri, ninahudumiwa vizuri. Lakini pia ni benki ambayo inapokea sana ushauri wa wateja, na mimi kwa kweli napenda sana kutoa ushauri. So ingekuwa ni benki ambayo haipokei ushauri kwa wateja, mgeni rasmi, ningeihama.
Pia kupewa pongezi na msimamizi wa CRDB kanda ya kaskazini kuwa balozi mzuri wa CRDB nje na ndani ya nchi.
Na ndio maana leo tumekuja na uzinduzi wa Huduma DHAHABU ili kujenga culture mpya, kuiboresha culture ambayo tumekuwa nayo miaka yote, tuweze kufikia kwenye level kwamba kila mtu atakayeingia kwenye benki aseme nitabaki CRDB, lakini not only kubaki CRDB, atakuwa ambassador wa CRDB. Na kwa hilo nimshukuru sana mdogo wangu Isabella. She has been an ambassador for this bank. Wherever she goes, within the country, outside the country, ameitangaza benki yetu bila kuambiwa na mtu yoyote.
Taarifa ya Mubaraka na Mudathir Mande kutoka jijini Arusha.